Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGY Money pamoja na mtoto wake ambaye ni Maira. GIGY Money bwana, siku ya jana niliweza kwanza kuona interview yake ambayo aliweza kuifanya na Zamaradi Mketema. Akasema kwamba bwana, siku ambayo atakutana na chuma cha chuma ndo siku ambayo atavaa nguo za rangi ya njano, akiwa na maana ya kwamba siku ambayo atakutana na chuma cha chuma, aidha atampatia ukilema wa kudumu au atamuondoa kabisa duniani na GIGY Money ataenda jela daima. So manake hicho ni kiapo ambacho GIGY Money ameshajiapiza kwamba bwana, siku amekutana uso kwa uso na chuma cha chuma, ndipo ambapo maisha ya chuma cha chuma atafikia tamati. Aidha ataondoka duniani au atapata ukilema mkubwa ambao utaathiri maisha yake. Kwa hiyo ndio hivyo, GIGY Money anakuambia hivyo. So kuna video yake bwana hapa akiwa pale nyumbani, yeye pamoja na mtoto wake, analalamika kwamba katoto kake bwana waga hakajuagi kusema mama na njaa, kanakuja kana sema sema kwa upole, kitu ambacho kinamfanya GIGY Money asikajali, kumbe kanakuwa kweli kanaumia na njaa. Kwa hiyo GIGY Money anamwambia mtoto wake kwamba bwana, ukiwa unaumwa na njaa piga kelele mpaka mimi nikereke ili niamke nikupikie, la sivyo ukiwa unakuja na kusema sema hapa mama nina njaa taratibu, basi mimi nakuwa sikujali. Tuangalie jamani hapo video.
Unajua Maira, usipokuwa unasema una njaa, ipo siku mimi nasahau, okay? Huo unanigongea mama na njaa, piga kelele, piga mlango, okay babe? Haya. Kakija ndani na mama na mboga na mapipi na mabiskuti, mimi nasahau. Kumbe muda unaenda, niko zangu huko mitandaoni. Mtoto sema mtoto. Sina watoto wanne mimi. Unajua Maira, usipokuwa unasema una njaa, ipo siku mimi nasahau, okay? Huo unanigongea mama na njaa, piga kelele, piga mlango, okay babe? Haya. Kakija ndani na mama na mboga na mapipi na mabiskuti, mimi nasahau. Kumbe muda unaenda, niko zangu huko mitandaoni. Mtoto sema mtoto. Sina watoto wanne mimi.
Yakaja akasema yani huyu linapokuja swala la malezi, shoga yangu kwa binti yake yuko vizuri sana, yani mno. Anasema kwamba akishamaliza kupika na kila kitu ndo anaenda zake klabu. Naona bwana kwamba bwana GIGY Money kwenye swala la malezi yuko vizuri. Anaingia jikoni anapika, akishamaliza ndo anaenda zake klabu. Yakaja akasema kwamba amuoneshe na zile video toto, kwamba amuoneshe na zile video toto la mdangaji lazima alifate udangaji tu. Jamani. Yakaja akasema la kwako liko wapi hapo? Kwamba la kwako lipo hapo DP na lenyewe litakuwa lisagaji. Wacha kuongea watoto wa mwenzako vibaya bwana. Yakaja akasema kwamba la kwako litakuwa du, eti litakuwa shoga kama wa kike atakuwa mdangaji tena wa bukubuku. Oh, yakaja akasema kikubwa ni wewe, kwamba kikubwa na wewe na mtoto, so chunga kauli zako kwa watoto wa wenzako mwaya. Yakaja akasema koma wewe kumnenea mtoto wa mwenzako ujinga, kwa sababu kwamba wewe unajua kwamba wewe unajua ulilelewaje, hebu tusiwahukumu watoto wasiokuwa na hatia bwana. Anasema kwamba wewe pia una mtoto. Sasa kwamba kwani alichofanya yeye wewe una kwamba wewe haufanyaji. Yakaja akasema kwamba ushindwa katika jina la Yesu, wako ndo atakuwa hivyo. Yakaja akasema kwamba uwe una akili wewe, kwani wewe huna mtoto? Unajua huyo mtoto wako mbeleni atakuwaje? Wacha kuhukumu huyo mtoto mdogo, angalia angali na wewe una mtoto my dear. Mungu sio mwanadamu, hayo maneno yako yatakuja kuyajutia, wala sio leo wala kesho. Anasema kwamba ipo siku tu. Yakaja akasema kwamba wacha dharau wewe, anasema wewe pia una mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe mwenyewe hilo lako hujui baba yake nani, una comment ushuze tu mshenzi wewe.
Mawifi ushuzi, nenda umpeleke kwa huyo muhindi wako stupid. Yakaja akasema kwamba mbona anapika msufuria wa kizamani, anapikia msufuria wa kizamani sana. Yakaja akasema kikubwa ugali umeingia tumboni, hizo nyingine ni mbwembwe tu. Kwa sababu kwamba ili mradi ugali upikike basi. Kwa sababu kwamba anatumia chungu, utasema anapika sijui nini. Kwa sababu kwamba mpelekea kisasa. Kwa sababu kwamba tena ni sufuria la rice cooker. Yakaja akasema kaa ila Watanzania. Kwa sababu kwamba kila sufuria ina ladha yake jamani. Kwa sababu kwamba we mama yako kakupikia kwenye chungu mpaka umeota nywele za sehemu za siri na haujafa. Hebu watu wa Instagram punguzeni gubu. Wengine mnasema watu ila na nyie mna shida kweli kweli, maisha yenu ni magumu balaa. Huyu akaja akasema kwamba hao ndo wanadamu bwana. Huyu akaja akasema kabisa mami. Kwa sababu kwamba wadangaji wako wengi sana, ni kwamba tu wanadanga kisirisiri. Acheni kumnanga mwenzenu jamani. Kwa sababu kwamba mtu umesahau mtoto wako, mtu mpaka unasahau mtoto wako kumpa chakula. Huyu akaja akasema ndo uchawi wenyewe sasa huo. Kwa sababu kwamba sasa mbona inapika? Akaja akasema mzazi hawezi kusahau kumpikia mwanae. Kwa sababu kwamba mtoto hufuata matendo ya kiongozi wake, aidha mama au baba. Hichi anachojifunza kwa mama yake ndicho atakachokuja kukifanya. Anasema kwamba GIGY Money akizeeka kwa mwanae, kwamba hiki anachokifanya, hiki ambacho anakifanya kwa mama, kwamba mtoto hufuata matendo ya kiongozi wake, aidha mama au baba. Hichi anachojifunza kwa mama ndicho atakachokuja kukifanya GIGY Money akizeeka kwa mwanae, maana hata yeye alijifunza kwa mama yake. Hii ni hatari sana, malezi ya single mother ambaye anafanya kila siku kwenye social media bila kujua anaongea na mtoto anayekuwa. Tuombee watoto wetu asikopi kila kitu. Single mother unaleta mtoto kwamba single mother analea mtoto, anaelea mtoto ana changamoto nyingi sana. Kama yeye anakuwa na yeye pia anakuwa kama na utoto. Okay. Pia akaja akasema pia kwamba napinga hilo. Kwa hiyo wale mashoga barabarani baba zao ni mashoga. Kuna watu ni mawaziri na baba zao hawajui hata kusoma. Kwa hiyo sikalili maisha. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.